Shikamoo.
Marahaba, karibuni wanangu. Habari ya mtokako?
Ah, salama.
Jamani, mbona wao wao vipi? Karibu.
Asante. Mama.
Be.
Mimi sijaelewa.
Nini tena mwanangu?
Yaani sijaelewa kabisa. Yaani ina maana Lita hapa nyumbani hayupo. Maana shemeji yangu anakuja kwangu anamuulizia Lita kwangu mimi na mimi sikuwa na Lita.
Unasema?
Mama, Lita hayupo kwangu na mimi sikuwa hapa. Mimi nilikuwa zangu shamba, leo ndo nimerudi hapa na siku ya nne mimi sikuwa hapa.
Lita hayupo nyumbani kwako?
Eh.
Atakuwa ameenda wapi? Kwa hiyo unataka kuniambia Lita hayupo kwako? Mwanangu, mbona unanichanganya? Leo ni siku ya tatu Lita hayupo nyumbani. Na kaa najua Lita yuko kwako. Leo unakuja kuniambia Lita hayupo kwako? Mbona hiki kitu hakiwezekani? Atakuwa wapi?
Mama, mimi sielewi. Yaani kiukweli sielewi kabisa.
Mama yangu.
Yaani nipo katika kiza kinene, sielewi hata moja hapa nilipo.
Mama yangu mwanangu.
Yaani hizi taarifa ndo maana zimenichanganya, nikasema hebu twende kwanza tukakae tuzungumze na mama, tujue tunafanyaje hili swala. Mimi sikuwa na Lita mama.
Mungu wangu.
Na mama, inawezekana vipi kukaa na mwanao siku tatu usimuone? Ukakaa tu na relax tu, yani inakuwaje hapa mama mpaka imefika siku hizi?
Atakuwa wapi baba? Eh? Mama yangu mwanangu. Mama yangu. Wanangu wenyewe wawili. Eh? Leo Lita anapotea. Eh? Eh?
Mama, usimkufuru Mungu. Sio kama kapotea mtoto ndo ameenda moja kwa moja. Huyu labda atakuwa sehemu tu ameenda amekaa nini, lakini atarudi tu, usijali.
Mwanangu,
Mimi naamini kabisa atakuwa yuko salama mama.
unajipa imani mwanangu?
Amini hivyo mama. Wewe punguza pressure kabisa mama.
Siamini mwanangu.
Relax, tulia.
Hajawahi kupotea nyumbani Lita. Na akitoka huwa anakuwa kwako. Eh? Leo unaniambia Lita hayupo.
Hebu tulia kwa. Lita atapatikana. Labda yupo sehemu tu, Lita atapatikana. Tulia tujue tunaanzia wapi ili kuweza kumtafuta. Wewe tulia mama, wala usijali.
Haya baba, tunafanyaje?
Mwanangu Zube vipi?
Ah, safi. Ndio.
Unajua mwanangu nini? Hivi haya mambo yanayoendelea kwenye kijiji mwanangu wewe unayafikiriaje?
Sasa mpango gani?
Si kuhusu yule demu mwanangu tuliomkili kule wapi chaka yule demu nani Lita yule mwanangu tuliomzika kule.
Ah, sasa kama kuhusu mpango ule ndugu yangu tulisha lisawazisha hilo na mambo tumeyaweka sawa.
Yaani mwanangu roho yangu imeingiwa na wasiwasi, unajua kwa sababu gani? Na siku kama ya pili au ya tatu napita pita mtaani, naona ya mambo watu wanayazungumzia chini chini. Unajua mimi sielewi. Alafu mmeshavunja imani kabisa na nyinyi mashikaji zangu yani. Kwa hiyo mmeweza mkatunza siri.
Bwana Lito, sikiliza nikwambie sawa. Wewe hofu yako ya nini? Ha? Sisi wote ni watu wazima tunajielewa. Au sio? Ehe. Yaani amini kwamba hapa imefika siri sehemu salama.
Unajua mwanangu Zuberi, leo mimi nakuamini tulishafanya matukio mengi hapa kijijini ya ajabu. Umeona bwana, lenyewe tukio la kitoto tule tumelifanya. Alafu maswala yakawa kuu yamekaa kimya. Ila yule mtoto wa mama yule, mwanangu udogo ana mambo ya kichumba sana, udogo atakuwa anazingua yule. Mimi siamini kabisa kuhusu yule dogo. Dani. Yaani mpaka najuta kwa nini tulimweka kwenye bora tange kwa mwanangu Ndima au Kingalo. Yaani yule sidhani kama hajatuchoma.
Ila sema nini? Jambo lishatokea mwanangu, au sio?
Ndio.
Ehe. Kikubwa ni sisi kuendelea kuwa na siri kwa sababu tulishakula kiapo. Umeona?
Ndio.
Kwa sababu leo hapa hatuko naye, lakini sio mbaya. Taarifa mimi nadhani tutakapotoka hapa tutamsisitizia zaidi kwamba umakini unahitajika zaidi.
Ila umesikia Zube, cha kufanya hapa saizi tusipoteze muda, tumfuate Dani nyumbani tukamkazie ili jambo, aache masia alafu atulie. Tutakuja kupotea wanangu.
Sawa, hilo limeisha. Na kama tukimkosa maskani tutajua hapo pa kumpata.
Ndio. Tukimkosa humu tukamcheki maskani.
Maana nikasema nitajua hapo kwa kumpata.
Ah, fresh. Ila mwanangu tujitahidi sana kwa makini.
Unajua. Wewe
Samia. Ah, wewe na wewe toke. Lete bwana. Ah. Wewe hujui? Wewe unajua kabisa kama mimi na matatizo. Na vidonda vya tumbo mimi. Toka asubuhi sijakula. Toka sasa nakuja mpaka saa hizi. Mambo gani bwana? Ah.
Nimekwambia nakuja.
Ah, unakuja nini bwana? Ah. Mkiachwa ndio hivyo unasema ah, mimi sina nini. Wewe bwana, lete bwana. Ah.
Naleta.
Ah. Wewe kama ndani kama unakula nini? Unakuchuma supermarket chakula hiki? Simepika mwenyewe.
Karibu.
Ah.
Naomba maji bwana. Vipi lakini mke wangu?
Safi.
Wewe mwache. Unatenga chakula unaondoka. Utalaumu. Yaani nilikuwa na njaa mbona kile tunapiga chote. Samaki, mboga majani. Na ubwabwa. Wewe Samira! Samira! Wewe Samira! Ah, njoo mwenye haraka, njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Ah.
Mbona unanongwa?
Na ndio kwa nini njoo fanya haraka njoo kwanza. Nini? Wewe mwenyewe uelewe.
Sielewi nini?
Umefanya nini? Hii nini?
Afu maswali ya ajabu sipendi. Kwani wewe huoni hiyo nini?
Samira. Wewe kwa mimi mjinga sana? Eh? Kumbe wewe umesha na tabia za malaya, si ndio hivyo? Umesha kufanya vitu tofauti, si ndio hivyo?
Kwa hiyo buku haitoshi.
Kumbe wewe unanifanya mimi mjinga. Sawa?
Mimi sitaki fujo. Umetaka chakula, nimekuletea chakula kula. Kwani lazima ufanye gubu?
Samira, nini? Eh? Nini?
Nimejiongeza.
Unajua sipendi upumbavu.
Wewe akili kumbe unazo. Unajua buku haitoshi. Alafu nilivyokuambia uniongeze pesa ukasema inatosha. Nimekuwekea chakula, hutaki kula. Unataka nikufanyeje? Nikubebe mgongoni nizurure na wewe kutwa nzima? Na bado. Unashangaa visamaki, utakuta huku mimbuzi, mikuku mme wangu, minyama ya ng'ombe, kesho tu kuku mzima. Yaani hii ndio kukomesha wanaume wote ambao hamtaki kutoa huduma nyumbani kwenu, mnataka tujiongeze. Ndio ishajiongeza mme wangu.
Samira, maana kwamba mimi jiongeze. Sio vitu kwa vitu kama hivi. Kwa maana ni kwamba ujiongeze mke wangu, kwa maana utafute tembele, bamia, upike tule, lakini sio kwa hivi Samira.
Tembele, bamia, mi mbuzi.
Siku zote kipindi tunakula hapa kwa najua kwa jinsi ng'ombe, eh?
Kama nguvu ya mwanaume mwenzio naliwa kula. Mimi nishakupikia, nishajiongeza mtoto wa kike mme wangu kula tu.
Unasemaje?
Kama
Sasa nisikie kwa makini. Mwanaume mwenye akili ampigige mke wake nje. Ninakupigia ndani.
we, eti unipige, nipige uone ukinigusa.
Ninakupigia ndani. Twende. Twende. Wewe sitaki matatizo, unanielewa?
Ukinigusa.
Twende huko.
Tusitaniane.
Twende.
Wewe kule.
Uone kwamba ujiongeza kwa hivi? Eh?
Ndio.
Ujiongeza kwa hivi? Eh? Ni kwamba ujiongeza kwa hivyo?
Ndio.
Ni kwamba ujiongeza kwa hivyo?
Ndio.
We Lito. Lito.
Bwana Lomi.
Vipi?
Vipi bwana ndugu yangu?
Sasa mbona naona kama mnasukumana sukumana tena vipi? Inakuwa.
Hamna ndugu yangu, sema kuna huyu jamaa nani huyu?
Okay.
Mimi shikamo.
Marahaba za leo.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba, habari za huko?
Ah, safi tu.
Sawa sawa wanangu.
Lito, nimekuita hapa
Ndio.
nataka nikuulize tu.
Usijali, wewe uliza ndugu yangu. Usijali.
Ukiwa pamoja na ndugu yako hapa. Samahani sana Lito.
Ndio.
Unajua wewe ni rafiki yangu sana wa muda mrefu sana katika hiki kijiji.
Nafahamu hilo ndugu yangu. Mimi na wewe ndugu kabisa. Yaani.
Sasa hapa kuna tatizo la upotevu wa binti yake mama, nafikiri mnamfahamu, ambaye ni mchumba wangu mimi Melita, amepotea. Na hivi tunavyozungumza na siku ya tatu haonekani nyumbani. Lito, sasa sijui kama umebahatika kumuona ama ndugu yangu kama mlibahatika kumuona. Maana mama unavyomuona tena hana raha.
Ah, mimi bana kwa upande wangu sijakutana naye na wiki nzima. Wiki nzima.
Lito hapo.
Wiki nzima.
Lito, naongea na wewe. Nakuona upo hapa kabisa, una matatizo gani?
Unasema nani hayupo? Shemeji? Ndugu yangu nakaribia sasa hivi kama mwezi sijakutana naye kweli.
Lito, hebu acha masiara yako bwana. Si tuko serious, umemwona mama huyu? Wewe umuone huruma huyu?
Jua lote kali tunazunguka na mama tunazurura. Nafikiri hapa sisi tuko katika masiala au upo katika vijua vya genge huko mnaokaa mnafuta futa mabange yenu ya ovyo huko. Yaani haiwezekaniki kabisa ukae hapa ndani ya kijiji hiki ndani ya mwezi usionane na Rita. Sio kweli. Na wewe ni Rita shemeji yako wa karibu sana. Au ulitoka ulienda katika bizi kwenye shughuli zako, bize wako.
Hamna ndugu yangu, nipo, sema tu. Ndio hivi sina.
Unajua nini? Sasa hivi hali ya kimaisha imekuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo watu wanakwenda kwenye shughuli za kuchoma mimkaa huko, nakuta anakaa wiki 2, wiki 3. Kitu kama hicho inatokea.
Kweli kabisa anaongea ndugu yangu hapa. Yaani kweli kabisa akosei kabisa.
Basi sawa. Sasa sikilizeni nikwambie kitu kimoja. Naomba au tunawaomba mimi na mama wangu tumtafute Rita. Sawa, popote pale alipokuwepo. Na mkipata kumuona, naomba utoe taarifa kwangu ama kwa mama ama kwa mwenyekiti. So hapo unavyoniona tumetoka kwa mwenyekiti kulifikisha hili swala kwa mwenyekiti. Na mwenyekiti ametuambia kuwa atalipeleka sehemu husika kuja maaskari wapelelezi ili waliweze kulifuatilia kwa kina hili swala, tujue tutampata wapi. Na sisi wenyewe tusichoke. Naomba sana tusichoke. Jinsi tulivyokuwa tukiishi vile kama ndugu zangu, naomba tusaidiane kwa hili ili tumsaidie mama yetu kumtafuta Rita. Sasa na nyinyi nawaambia kama mtabahatika kumuona, basi naomba mtoe taarifa kwa mama au mtoe taarifa kwa mwenyekiti au hata kwangu mimi Lito, wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Na imani yupo na hiyo sehemu atarudi tu akiwa salama salimini.
Nawaomba sana wanangu. Naomba mnisaidie. Na siku tatu sijamuona mwanangu. Mimi najua yuko kwa mkwe wangu, kumbe hayupo.
Pole sana mama. Taarifa sisi tumezisikia, tutazifanyia kazi.
Nashukuru wanangu. Nashukuru.
Tutakapokutana naye basi taarifa tutazileta kwako. Hata kama tukikutana na mshikaji wetu tutampa pia.
Nashukuru wanangu.
Wala msijali.
Sawa, nashukuru wanangu.
Shemeji mimi nitakapomuona nitamwambia
Nashukuru sana.
Wewe hauko sawa basi.
ndugu yangu.
Fanya hivyo ninavyokuambia.
Haya wanangu.
Alomi.
Haya.
Lomi ndugu yangu. Kwa hiyo wapelelezi wanakuja lini sasa?
Haya.
Washaingia, wataingia saa yoyote wala usijali. Ninavyokuagiza.
Zube. Si umeona matatizo haya?
Bwana sikiliza.
Tumetoka kuongea hata masaa mawili hayajapita, wazungu wanasema 2 hours hayajapita ndugu yangu.
Hapa ngoma imeshaharibika.
Kwa hiyo tusifeli. Sasa nakuelekezaje? Sasa hivi hapa tumtafute Dani kwa udi na uvumba.
Twenzetu.
Oh, tulia, tulia. Oh, subiri vipi? Tulia. Oh, sikiza, subiri, tulia. Shida unaijua.